Umakini huo pia na wenzetu wa JKT wako hapa, tumeingia makubaliano ya kisasa kabisa. Kwanza kabisa tunategemea kukabidhi pikipiki 4 ambazo zitasababisha watu kupita na kufanya doria muda wote kuhakikisha eneo hili liko salama kwa ajili ya afya ya Watanzania wote. Mbali na hivyo, tukaona kwamba lazima tulilinde kitaalamu. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu linategemea kutoa drone ambayo itazunguka katika eneo zima la hifadhi kuhakikisha kwamba zile shughuli ambazo zinafanyika ambazo zinakinzana na utunzaji wa vyanzo vyetu, ambayo unakinzana na mustakabali wa maji yaliyoko chini ya ardhi eneo la Dodoma linazuilika kwa mapema. Kuna shughuli ndogo ndogo, kuna watu wanafanya shughuli zao kwa maana ya kukamata ndege, wanyama wadogo wadogo, wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali za kukamata kwa ajili ya vitoweo. Kwa hiyo ukuta anatumia kwa eneo kubwa anatumia mioto ili kuwafukuza. Shughuli zingine hizi ndogo ndogo ambazo zinafanyika, tunaendelea kutoa elimu kwa watu wote wanaozunguka eneo hili. Na kwa bajeti ya mwaka wa fedha 2024 2025 tumejizatiti wananchi wanaoishi ndani ya eneo au wanaopakana ndani ya eneo la hifadhi ya Makutupora kuwatengenezea njia mbadala wanufaike na uwepo wa hichi chanzo. Miti hii inakuwa, lakini katika mipango yetu tunategemea kutoa mizinga ya nyuki. Wale wanaoishi karibuni au pembezoni mwa hifadhi wanakuwa na mizinga ya nyuki ambayo wana uwezo wa kujipatia kipato kwa kutumia rasilimali iliyoko karibu na eneo hilo.
Zangu niseme chanzo hiki kina changamoto nyingi sana. Changamoto mojawapo kubwa, kama mtakuwa mmepata nafasi ya kupita maeneo ya Chilungulu, mtaenda kuona jinsi ambavyo ndugu zetu wachimba madini mchanga wanavyovamia chanzo hiki, na wakati mwingine wanavamia hata kwa kuiba, kwa sababu eneo hili sasa linalindwa, mkurugenzi atazungumza, lakini linalindwa na ndugu zetu wa JKT Makutupora, ndio wanatusaidia kulinda eneo hili, lakini bado wamekuwa wakivamia ndugu zetu wa madini mchanga na kwenda kuchukua mchanga katika eneo hilo hata usiku wa manane.
Na sisi tunaamini na tunaweza tukasema kwamba tutashirikiana na wizara na pamoja na bonde la maji Ruvu kuhakikisha kwamba wale wote wanaoingia na kuharibu, hata kama kutoa taarifa ya mdomo tu kwamba kule kuna ng'ombe, tunaweza tukafanya hivyo kwa sababu tumeshasaidiwa. Kwa hiyo hii ni moja ya kutufanya na sisi kuwa walinzi moja kwa moja bila kupepesa mate kwamba na sisi tunatakiwa kushiriki kwa sababu tunanufaika kwenye eneo ile, kwa sababu kama kuna baba inapita nayo upandagi gari huwezi kuona uthamani wake. Lakini kwa kuleta hili tayari imetufanya na sisi kuingia moja kwa moja kwenye taasisi ya ulinzi ili mizinga yetu isiharibiwe, kwa sababu mtu nikipewa mizinga mimi mtu akachoma moto tayari nitakuwa nimeathirika mimi, tena sio bonde. Kwa hiyo hili itanifanya mimi kuhakikisha kwamba huyu mtu anayefanya hilo namdhibiti, ili kumdhibiti mimi basi itakuwa imekuwa ni afadhali kwenye utunzaji wa bonde la Makutupora.